Ndugu wasikilizaji, kuna hadithi nyingi duniani zinazofanya moyo usimame. Lakini hii ni moja ya zile ambazo ukisikia, huwezi tena kuisahau. Hadithi hii inaanza na mama mmoja, uamuzi mmoja mbaya, na familia mzima iliyobeba matokeo yake maisha yao yote. Sikiliza vizuri. Mama huyu alifanya jambo ambalo hata mtu wa kawaida asingeweza kukubuhu. Akamfungia binti yake mwenye ulemavu wa akili ndani ya pipa kubwa la kuhifadhi maji. Akamwambia mara kwa mara, kwa nguvu na kwa amri, ukisikia nini nje, usitoe sauti hata moja. Msichana yule maskini alidhani ni mchezo tu, mchezo wa kujificha. Hakujua ukweli uliomsubiri, kwa sababu mama yake, akiwa na hofu kubwa ya kuharibu uchumba wa mtoto wake wa kiume, alinyakua jiwe zito na kuliweka juu ya kifuniko cha pipa. Na katika msukosuko wa haraka, aligonga kwa bahati mbaya bomba la maji. Maji ya barafu yakaanza kumwagika ndani ya pipa polepole, bila huruma. "Mama, kuna maji hapa ndani." Mama akamnyamazisha. Hakuna aliyeweza kufikiria kwamba uamuzi huu mmoja wa ubinafsi ungelifuatilia familia nzima maisha yao yote. Wakati huo huo, familia ya msichana wanaokuja kuhusu uchumba walikuwa wameshasimama mlangoni. Sasa elewa hili vizuri, hawakuwa watu wa kwanza kujaribu kumwozesha kijana huyu Mingzi. Walikuwa wamejaribu mara nyingi, lakini kila wakati mtu alipogundua kwamba ana dada mwenye ulemavu wa akili, walikataa mara moja. Msichana huyu wa mjini, Xiaotong, alikuwa tunu ya nadra, na familia yote iliogopa kwamba ukweli ukifunuliwa, kila kitu kitaanguka. Kwa hivyo wakaje na mpango huu wa hatari. Walichokosa kujua ni hiki: familia ya Xiaotong walikuwa watu wa moyo mpole kabisa. Walikuwa wameshazungumza kabla ya kuja. Walikubaliana mradi tu mvulana na tabia njema, hawajali hata kama familia haina mali. Sisi si wazazi wa kuangalia kila undogo na kudokezea. Kwa kweli, tulikuja bila kutaarifu ili tu tumuone Mingzi anavyojionyesha. Akithibitika kuwa mtu mzuri, ni wakati wa kufunga uchumba huu. Xiaotong alikuwa amesikia Mingzi ana dada, kwa hivyo aliuliza kwa upole tu, dada yako yuko wapi? Moyo wa mama ulikaribiana kusimama. Akabuni haraka hadithi kwamba binti yake ameolewa hivi karibuni na amehamia mbali. Lakini ndani ya pipa maji yaliendelea kupanda. Msichana yule, ingawa akili yake si timamu, alikumbuka vizuri, leo ni siku kubwa ya kaka yake. Kwa hivyo aliuma meno yake kwa nguvu, akakaa kimya kama mama alivyomwambia. Lakini maji ya barafu yalimzama haraka nguo zake. Akawa anatetemeka mwili mzima bila kuthibitiwa. Ugonjwa wa mapafu aliokuwa nao tangu utotoni ghafla uliwaka kama moto. Alishindwa kupumua vizuri, na kilio kidogo cha bila hiari kilimtoka midomoni, kilio cha mtu anayepigana na kifo. Hei, je, ulisikia mtu akiita mama yake? Ndiyo, mimi pia nilisikia. Xiaotong alianza kutoka nje kwenda kuangalia, lakini kaka Mingzi akamkamata haraka. Akasema kwa tabasamu la bandia, ni mtoto wa jirani tu anaelia, usijali. Akamkokota haraka mpaka mwisho wa kijiji kwenda kutazama fataki. Walipotoka, mama akaruka mara moja kwenda kuinua jiwe, lakini baba akamzuia. Nahitaji kumcheki Jenjin tu. Alikuwa akikohoa sana. Na kama kuna tatizo, Mingzi amewapeleka mbali sasa hivi. Ukifungua na Xiaotong akarudi kuona, kila kitu kitaharibika. Subiri mpaka Xiaotong aende. Kufungua sasa ni hatari sana. Mustakabali wa Mingzi uko hatarini. Mama, bila chaguo, akaweka mkono wake juu ya pipa kwa huzuni. Akamwambia binti yake kwa mnong'ono wa moyo uliovunjika, subiri kidogo zaidi tu, mtoto wangu. Wakisha watoka, nitakutoa. Na kuahidi. But ndani ya pipa, msichana alikuwa tayari amepoteza fahamu. Hakuna jibu. Wazazi wasio na habari walidhani anafanya vizuri tu, amelala usingizi mzuri wa mtoto mzuri. Na ili kuhakikisha hakuna kitakachokwenda vibaya, mama akaweka mawe mawili mazito zaidi juu ya jiwe lililokuwepo tayari. Baada ya muda, kishindo kikubwa cha fataki kutoka kijijini kilimshtua msichana aliyepoteza fahamu. Akafungua macho kidogo. Akiwa katika usingizi wa nusu, akasafirishwa mbali na mawazo ya zamani. Akakumbuka familia nzima wakikusanyika pamoja, wakicheka, wakipiga fataki, wakifurahi, uso wa kaka yake ukimng'aa kwa furaha.
Angalieni jinsi Mingzhi anavyompenda dada yake. Ndugu wakiwa karibu hivyo, hakuna kitu kingine kinachoweza kuvunja upendo huo. Lakini papo hapo, sauti ya kweli ilimvuta kurudi ukweli. Ilikuwa sauti ya kaka yake. Dada, samahani sana. Samahani kukuweka katika hali hii. Subiri kidogo zaidi tu. Xiaotong na familia yake wakiondoka, nitakutoa mara moja. Wewe unaniangalia, na mimi lazima nikuangalie. Mradi tu ataishia na mtu mwema, mateso yako kidogo yana thamani kubwa. Sawa. Kaka akamficha simu ndogo kwa siri. Akamwambia kama kuna dharura yoyote, shika nambari ya haraka, itampiga yeye moja kwa moja. But alipokuwa bado anajaribu kushika simu kwa mikono yake iliyokuwa ikilegea, Xiaotong alirudi ghafla, karibu kumpa kaka Mingzhi shambulio la moyo. Ilibainika alikuwa amechafua mikono yake udongo tu na alirudi kuosha. Alipokwenda moja kwa moja kuelekea pipa, kaka Mingzhi akaruka mbele yake haraka, akasema maji ya ndani ni ya barafu, akamuongoza ndani ya nyumba aoge maji ya moto badala yake. Na katika giza lile, ndani ya pipa lile baridi la kifo, msichana alinong'ona kwa nguvu zake za mwisho. Mama, kaka, baba, ninawakosa sana. Ninatamani kuya mwaka mpya pamoja nanyi tena. Kwa ajili ya kaka yangu. Kwa ajili ya baba. Jenji ni lazima awe hodari. Hatimaye mgeni alianza kujiandaa kuondoka. Wazazi walikuwa karibu kupasuka kwa furaha, Sanyato watamtoa binti yao. Sasa kila kitu kitakuwa sawa. But ghafla, baba wa Xiaotong aligeuka na kualikuwa familia nzima kuja mjini kula chakula cha usiku cha mwaka mpya. Kwa kuwa ni siku ya 7 ya mwaka mpya, kwa nini msije na mama yenu tukale pamoja usiku wa leo? Kaka Mingzhi alihisi uzito mkubwa moyoni. Hakuweza kuacha kufikiria dada yake ndani ya pipa lile peke yake gizani. Lakini mama, akiogopa kukosoa wakwe na kuharibu uchumba wa gharama kubwa, alisema ndiyo bila kusita hata sekunde moja. Familia nzima ikaondoka kwenda chakula cha usiku. Wakamwacha msichana aliye karibu kufa peke yake gizani, kimya kikimzingira kama kaburi. Usiku ulifika. Msichana akafungua macho tena, akiwa amezingirwa na ukimya mkubwa uliomsisimua hadi mifupa. Alihisi nguvu zake zinamwacha, pumzi ikipungua, macho yakiwa mazito. Kwa nguvu zake za mwisho zilizobaki, kidole chake kikitetemeka, kilipata nambari ya haraka kwenye simu na kukishinikiza. Upande wa pili wa simu, kaka Mingzhi alikuwa karibu kujibu. But Xiaotong aliuliza kwa utulivu. Ni ya haraka? Kaka akafungua na mara moja akafunga simu. Hakujua, alikuwa tu amekata njia ya mwisho ya wokovu wa dada yake. Chakula cha usiku kilikwenda mpaka usiku wa manane. Walipoingia garini kurudi nyumbani, mama ghafla alihisi maumivu makali ya kupiga kifua chake, kama mtu amemkaba. Itwe hisia ya mama. Alishikwa na hofu kubwa ambayo hakuweza kuondoa. Uhakika mkubwa kwamba kitu kibaya kimetokea kwa binti yake. Baba alijaribu kupuuza. Akasema, kama angekuwa na tatizo, angetoka mwenyewe. But kisha akakumbuka. Mke wake alipiga mawe mawili mazito zaidi juu ya slab. Damu ikamtoka usoni. Kaka Mingzhi akapiga simu ya dada yake, mara moja, mbili, tatu. Hakuna jibu. Baba alimwambia dereva kwa sauti ya kuomba na ya amri. Kimbia. Kimbia haraka. But walipofika ukingoni mwa kijiji, waliona utepe wa polisi umenyoshwa mbele ya nyumba yao. Na walipomwona mtu kwenye machela, nguo zile zile walizomjua vizuri, familia nzima ilianguka chini. Wakianguka ardhini kwa majonzi makubwa yasiyoweza kuelezwa na maneno yoyote duniani. Ndugu wasikilizaji, uamuzi mmoja wa ubinafsi, siku moja ya aibu, na roho moja ya innocent iliyopotea milele. Wakati mwingine watu wanaofikiria wanajilinda wanakuwa ndio wanaoharibu zaidi ya wote. Hadithi inaisha hapa, lakini maumivu ya familia ile hayaishi kamwe.